Alinifungua. Ilikuwa nikiota ndoto ya kwamba naenda kuolewa na sikujua kwamba naenda kuolewa wapi, ila nilikuwa naumia sana kuacha watoto wangu na kumwacha mume wangu. Nikawa najiuliza ni nini hiki? Kwa nini natafutiwa mwanaume wa kuolewa na wakati nimeolewa? Kuna nini, kuna nini hapa? Lakini siku ya Jumanne baba akaongelea mambo ya kwamba kuna watu wanafanya zinaa. Usiku huo niliota ndoto ikiwa nimekuja maeneo ya kanisani, nikakuta sherehe inafanyika, wametafuta mwanaume kwa ajili ya kuolewa mimi. Tukaongea na huyo mwanaume, baada ya kuongea tukaelewana. Imefika wakati wa kwenda sasa kukaa kuzawadiwa. Ilipofika wakati baada ya kushuka ule mwanaume anakuja mwingine, akaja mdogo wake na huyo mwanaume tulielewana. Lakini nikasema nikamwambia kwamba siwezi kuolewa na huyu mwanaume mimi. Kwanza nina watoto wangu na nimeolewa, kwa nini mnanitafutia mwanaume? Tukaanza kubishana hapo, na hiyo sherehe ikafia hapo siku ya Jumanne. Namshukuru Mungu kwa sababu Jumanne nilipofika hapa baba akaongelea hayo hayo. Moyo wangu ulianza kuenda kwa mapigo yangu ya moyo yakaanza kuenda kwa kasi sana. Nikajiuliza nini na baba amejuaje kwamba ni mimi? Na hiyo ndoto nimeiota leo usiku wa kuamkia leo. Lakini ashukuriwe Bwana kwa sababu Alhamisi nilimuona mkono wa Bwana akinifungua. Barikiwe na Bwana.
Makofi kwa Yesu.